Nyumba tumewaandikia watoto si wa upande wa huyu, tumeandikia wa upande mwingine ambao tumemwandikia Arnold, tukamwandikia na Karen, watoto ambao ni wa upande mwingine, sio wa upande wa huyu mama. Huyu mama tumemwandikia duka, mali iliyoko store na gari ambayo marehemu alipata nayo ajali. Wanawake waliozaa nao ni wanawake watatu. Huyu ni mwanamke watatu. Walikuwa hawaishi hata msiba ulivyotokea tuliwakuta huyu akiishi sehemu yake, sehemu inaitwa Suye, na marehemu alikuwa anaishi Kimandolu. Dukani walikuwa wanakutana, wanafanya biashara. Asante, ila nachotaka tu utaratibu ufanyike, si kwamba tunataka labda tunang'ang'ana kwamba kuna kitu ninachokitaka mimi. Mimi nataka tu haki ile ya watoto ifanyike. Kwa nini amejikusanyia vyote sasa, ile duka pamoja na mali naona ameshaileta kwenye store ya marehemu, ile gari na ile mali ndicho anachokitaka.
Kwa ajili ya haki ya mali ambazo mume wangu ameniachia, ambao nyumba tulijenga wote, mkopo tulienda tukachukua wote, tukajenga nyumba, tukashirikiana. Na hata mimi aliniambia kila kitu, Rebecca ndio nao kutegemea kwenye maisha yangu, na aliniamini kwa muda mrefu na nikaa kwenye kazi yake. Hata ukienda kazini watu wote wanajua mimi ndo mtu mhusika wa lile duka, mara nyingi yeye hayupo, na mimi ndo mmiliki halali na ni mke wake halali. Nimezaa naye watoto wawili, watoto watatu, mmoja ameshakufa na wawili, ambao nyumba hii ni ya kwetu, ni jasho la mme wangu, tumepambana mpaka hivi kama mnavyoona tulivyofikia hapa. Na hata hivyo vitu anasema nimeenda kuchukua ni baada ya yeye kunizunguka na kung'ang'ania kwamba nimletee ufunguo aende akanipe gari ili mimi nibaki na duka, yeye abaki na nyumba. Ina maana hata yale aliyoongelewa yeye alinizunguka kinyume. Sasa mimi ninachotaka haki yangu ipatikane, nipate haki yangu ya halali. Kihalali. Sijajua wao alinionyesha kama kunitenga kuanzia kwenye msiba. Hasa huyu kaka mtu alinionyesha kunitenga kuanzia kwenye msiba hata hapa tulipofikia. Na hata jana alivyosikia nimehamia huku alikuja kinyamela, maana mimi nilipata tu taarifa yuko kwa mwenyekiti, ananiambia mimi nimehamisha mali kinyamela. Mali za mme wangu nahamishaje kinyamela? Mali za mme wangu.
Marehemu Estomil au maarufu kama Ali June ambaye alipata ajali na amefariki mwezi wa pili, tarehe 14 mwezi wa pili. Walikuja kaka zake kudai kwamba nyumba imevamiwa, lakini baada ya kuzungumza nao na kufuatilia ikaonekana kwamba aliyehamia nyumba hiyo ni mke wake, lakini ndugu anasema kwamba ni mwanamke tu ambaye alizaa naye, lakini kwa kufuatilia inaonekana kwamba ni mke wake. Tumekaa kwenye kikao cha serikali ya mtaa kwenye ofisi yangu, lakini tukaamua kwamba tufike kwenye eneo la tukio tuione hiyo nyumba na tuone maelezo yanayoelezwa na ndugu kwamba kuna mali imeletwa. Ni kweli kwamba tumefika hapa, lakini tulichokuta kuna nyumba imejengwa vizuri tu na marehemu, lakini pia huku ndani kweli kuna maboksi ambayo ni ya dukani. Lakini baada ya kuzungumza na mke wa marehemu amesema kwamba vitu ni vya dukani. Sasa kinacholeta shida, ndugu anasema kwamba hii mali izuiwe kwa sababu imetolewa dukani kama vile vimeibiwa. Lakini mke wa marehemu anasema kwamba mali ni ya mume wake na amehamishia huku nyumbani kwa sababu ya usalama, kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya familia. Lakini kifupi, huyu mama alishiriki kwenye msiba, lakini tulimuuliza kwamba je, ulikaa kwenye kikao cha familia? Inaonekana kwamba kuna muhtasari uliopo ambao haueleweki vizuri, lakini mke wa marehemu anasema kwamba hajashiriki. Sasa sisi tumeamua kwamba mke wa marehemu ataendelea kuwa hapa, lakini sisi tuendelea kuilinda nyumba hii kwa utaratibu wa mtaa wetu, wakati utaratibu wa familia unaendelea au utaratibu wa ukoo.